Ode. Ode. Bro, acha ujinga bwana. Oh, juu huko tulipotoka tu tumekutwa na masaibu gani? Tunaanza kushtuana, tutakuja kuana na pressure bure. Hujaacha tu upuuzi wako.
Oh. Siwezi kuacha. Kwa sababu hii ni mila na tamaduni ya kudumisha ulinzi wa kijiji hiki. Unadhani mimi ni mpuuzi kama wewe?
Bro, hem tuachane na hayo. Maana huko nilipotoka nimechanganyikiwa. Yaani tuna mengi sana ya kuongea. Mgeni nimekuja, nipokee begi kisha uje tuzungumze.
Va. Sawa kabisa. Ongela yake huyo aliyekufanya utoke mjini mkuku mkuku mpaka kufika huku. Nadhani sasa umekuja ili tumalize lile jambo letu.
Bro, acha porojo. Nipokee begi, ingiza ndani kisha uje tuzungumze. Hayo ni mambo ya kuongea na tutaongea. Lakini kwa sasa sio muda wake. Nipokee begi bwana.
Sawa? Hamna neno. Karibu sana.
Bila kusubiri bwana, tuje kuzungumza.
Pole sana.
Kaka.
Ndio.
Kiukweli mji umekuwa mchungu sana kwangu. Yaani hivi unavyoniona mdogo wako hapa, sina mke, siku nyingi sana alisharudi kwao. Yaani mji umekuwa na mazingaombwe, michezo ya ajabu, yani mpaka unaniona nimefika hapa leo hii. Yaani nimechanganyikiwa na sijui nini cha kufanya. Ndio maana nimekimbilia nyumbani kuweza kupata msaada.
Kabisa mdogo wangu. Haya yote umeyataka wewe. Laiti kama ungekubali kuchukua adhina yako, basi leo wewe usingefika hapa. Huo ni upumbavu wako na ukosefu wako wa akili.
Kaka, wewe mwenyewe unatambua kwa wakati ule ambao marehemu babu anataka kunikabidhi ile adhina, ndio kipindi ambacho mimi nimefaulu na inahitajika kuendelea na masomo. Wewe unadhani ingewezekana vipi? Hem, jaribu kuvaa viatu vyangu, ungekuwa wewe ingewezekana vipi?
Siwezi kuvaa viatu vyako hata siku moja. Muda mwingine wazee wana akili timamu, wazee wana upeo wao, wanajua nini mbele kinafuata. Wao wameanza kuona jua kabla yetu sisi, na ndio maana walikuwa wamekukabidhi adhina, wanajua mbele linatokea nini. Sasa ona, michezo kidogo tu inakukimbiza kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Haya, umefaidika na nini sasa? Hiyo elimu yako iko wapi? Wewe umemaliza hata form 4? Si umeishia form 2? Laiti kama ungechukua hazina yako ingekuwaje? Ungeteseka au ungepata shida?
Natambua. Lakini kwa wakati ule mimi ningeshindwa. Tuachane na hayo. Hem, tuangalie ile ambalo lipo mbele yetu. Nimekuja na matatizo mdogo wako. Angalia namna gani ya kunisaidia kama uwezekano upo. Maana nadhalilika, tena nadhalilika sana. Angalia namna gani ya kunisaidia mdogo wako, tuangalie ili jambo linaishaje. Lakini ukianza kunisema hapo, mimi najua wewe umalizi sasa hivi.
Mimi sina cha kukusaidia. Isipokuwa tu wewe ni kuchukua hazina yako. Huo ndo msaada tosha kabisa. Lakini nikisema mimi nikusaidie, nitakuwa nakudanganya.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mpaka unaona niko hapa leo hii, basi nimekubaliana na kila kitu. Kila kitu. Maana nimechoka na manyanyaso. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nimefika mwisho kiukweli. Lakini tu nikuombe kitu kimoja. Mimi nadhani ile jambo tungelifanya kesho. Kwa maana acha leo nipumzike. Baadaye nitembelee mashamba. Kisha kesho tuweze kufanya hili jambo.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Ila kawaida hazina inatoka jioni au asubuhi sana. Haiwezi kutolewa mchana na jua kali. Kama unataka kutembelea mashamba sawa. Kuna shamba la mzee pale lipo la babu yetu, na kuna shamba la babu mdogo kule bondeni lipo, yote ni milima na kuna mazao mengi tu. Kama unataka kwenda kutembelea, basi tembelea, kachukue kinachokufaa. Ila kesho asubuhi nikukabidhi hazina yako.
Basi sawa.
Awili mama na lungu ni Niagona kwembamba kwa milima hiyo mwanalungu niagona. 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 Niagona kwembamba. Nikamgole diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Mzimu gende diwale nikamgole. Mzimu golelo diwale nikamgole. Mzimu gende diwale nikamgole. Mzimu golelo diwale nikamgole. Kwa fundi sembe diwale nikamgole. Kwa fundi ngidila diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Mzimu ugone diwale nikamgole. Mizimu gende diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Ai, nikamgole wewe. Nikamgole diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Mizimu gende diwale nikamgole. Mzimu golelo diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Kwa fundi sembe diwale nikamgole. Kwa fundi ngidila diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Nikamgole diwale nikamgole. Wakubwa, nimekuja hapa kwa ajili ya kumleta kijana wenu ili nimkabidhi hazina yake kama mlivyoniagiza. Sasa naomba mumpokee kwa mikono miwili kama mlivyowahi kunipokea mimi. Leo kila kitu namwachia yeye. Kuna watu wanamsumbua, kuna watu wanamtesa, kuna watu wanamuonea. Leo ameamua kurudi hapa kwa ajili ya kuchukua hazina yake. Basi mumlinde, mumfanye awe juu zaidi kuliko ya watu wengine wote. Naomba mumpokee kwa mikono miwili. Kapusa, mimi nikutakie safari njema yenye baraka na amani ndani yake. Na imani kila kitu kiko sawa, kila kitu kimekwisha. Angalizo tena, angalizo kubwa tu, hizo nguvu ulizopewa usiende kuzitumia vibaya. Ukija kuzitumia vibaya, kitakachokuja kukukuta usije ukaniambia. Usiwatese watu, usinyanyase watu, usipende kutumia nguvu kama fimbo. Ila kwa yule ambaye aliyekufanyia ubaya, basi staili yake ni na wewe kumrudishia ubaya, kwa sababu yule alidhamiria kabisa wewe kukutesa na kukuua. Na kingine, mtu akiwa na shida, wewe msaidie, sio wewe umkandamize. Nadhani tumeelewana.
Mimi nimekuelewa vizuri sana kaka yangu. Na labda nikutoe hofu. Nikutoe hofu kwamba sitakuwa fimbo ya kuwachapa wanyonge. Nitawasaidia na nitatoa msaada kwa yoyote yule ambaye atakuwa na uhitaji. Kwa hili ni kuahidi kwamba nitatoa msaada kwa yoyote yule ambaye atakuwa mwenye uhitaji. Lakini pia nikwambie kitu kimoja ambacho hichi kabla sijaondoka hapa ukitambue. Kwa yoyote yule atakayesubutu kunifanyia mimi ubaya au jambo lolote lile ambalo mimi litanikera, litapelekea mimi kupata hasira, kaka huyo sitamwacha salama. Yaani sitamwacha salama kabisa. Ili nikwambie mapema na ukae ulijue hili. Nitatoa hukumu, tena hukumu kubwa dhidi yake.
Nitaona tena nitaona vizuri tu, kwa sababu kila utakachokifanya basi lazima taarifa inifikie. Kwa hiyo wewe usijali kwa hilo, mimi nitaangalia tu kwa mbali kile ambacho unachokifanya. Tusipoteze muda. Mimi nikutakie safari njema, ila naomba kamsalimie shemeji, msalimie sana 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 sana, mwambie namsalimie.
Hebu acha utani wako bwana kaka.
Nilishakwambia kwamba shemeji yako alisharudi kwao siku nyingi sana. Alafu eti sasa hivi unaniambia nimsalimie. Sasa namtoa wapi huwa kumsalimia? Hebu acha utani wako bwana.
Kabisa. Sijui hata nikwambieje. Ila nikwambie kitu kimoja tu. Wakati nakukabidhi hiyo hazina yako, namuona shemeji anafunga mabegi yake kule alipokuwa kwao, anarudi nyumbani. Nenda, utamkuta yuko barazani. Niamini mimi.
Kama ni hivyo ni sawa. Mimi nadhani nisiendelee kupoteza muda. Acha nikuache wewe uweze kuendelea na majukumu yako. Pia acha mimi niwahi. Unajua tena jua kali ile linazidi kupanda.
Sawa? Karibu tena.
Tutawasiliana.
Haina shida. Safari njema.
Awe pia baki salama.